Still on some bad news tonight, three children perished in an inferno at Njabini area, that's in Yamumbi, Uasin Gishu County last night. Kapseret Police Commissioner Zephaniah Kamuren says that the house in which the three siblings aged between 1 and 8 were locked in caught fire under unexplained circumstances. Their parents were away at the time of the fire. Two of the minors were burned beyond recognition, while one of them suffered severe burn wounds, leading to their death. The police added that the fire razed down the family rented house, which had been constructed using mud and iron sheets.
Wakati nilipofika hapa kwa mlango nikaona ni moto na nikashuhudia mtoto wa kwanza akitolewa kwa mlango akalazwa hapa. Mimi nilitimua mbio nikipiga nduru hadi police station. Nilipofika station nilipata maaskari wote wameniongoja na torch kwa fence. Kwa uhakika maaskari waliweza kutusaidia, tukashirikiana, tukakuja tukaweza kuokoa watoto, ingawaje uhai wao ulikuwa umeenda, lakini usaidizi yenye tulipata kwa Yamumbi Police Station ni usaidizi wa nguvu.
Watoto hawa walikuwa malala peke yao. Mama yao ilibainika kwamba alikuwa ameenda kazi ya usiku sehemu za town, na watoto ambao waliangamia, moja fulana alikuwa umri wa miaka 8, mwingine wa pili umri wa miaka 3 mvulana pia, na ukawa mdogo wa umri ya mwaka 1 na miezi 8 msichana.
Niliweza kupigiwa simu na kuambiwa ya kwamba kuna watoto wamechomeka hapa jirani na ni watoto watatu. Niliposikia watoto watatu, fikra ikapiga wale watoto wangu wajukuu. Nikatoka pale nyumbani, ni hapa tu karibu, na nikakuja nikampata mmoja huyo mkubwa alikuwa amewekwa hapa nje,